Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Au kabrini utakapozikwa na kwa jeneza unaingia peke yako. Kwa hiyo sometimes no, it doesn't really matter. Nilikuwa nazungumza muda mrefu, watu wanapiga sana kelele kujifanya wao ndio waumini sana, wanajua dini sana. It doesn't really matter. I hate it sana, sipendi hicho kitu. Na Diamond mimi nampongeza alichokifanya. Pongezi kwa ndugu zangu wa Kristo, ndugu zetu wa Kristo ambao wamefanya mtoko wa Pasaka. Na ukizingatia Kwaresma na kwa Ramadhan zimeongozana. Kwa hiyo it's okay, yani ni kawaida tu. Yeye ni mkurugenzi wa media, afu usikute amefuatwa, ameombwa, akataa kwa sababu yeye ni Muislamu. Watu wana shida wapeleke ripoti, let's say TV fulani ya watu wakataa kwa sababu sisi ni Wakristo. Doesn't really matter. Yuko sawa, he's okay. Keep moving on.
Sawa. Tunakuja kuzungumza na hichi ambacho alichokifanya Steve.
Na ni Mkristo? Yes, see? Unapata majibu. Yeye abague wale walemavu kwa sababu eti ni Mkristo. Asifuturishe sadaka yake kwenye mlengo huu kwa sababu yeye ni Mkristo. It doesn't really matter. Na unajua huko nyuma kwenye Kwaresma amefanya vitu vingapi? Sasa tujui. Sasa watu walimwengu mitandaoni wamekaa wanataka tuambie kile tunachokifanya. It doesn't really matter, yes.
Na hatuwezi kuambia kila kinachofanyika ndani yake.
Hatuwezi, maisha hatuwezi, yes.
Labda tukizungumzia hii tena hii iftar, kwenye ile baadhi ya misaada, kuna baadhi ya watu wanaweza kusema msaada hauruhusiwi kutolewa huku na unauonyesha kwa baadhi ya watu. Labda wewe una lipi la kuzungumza?
Tunaonesha kwa sababu tunataka watu wengine watuletee. Atuoneshe hapa, labda nimsaidie kumsemea kakangu. Steve aoneshe. Tunaisema kwa sababu kwanza sisi ni watu wa public. Tayari kwanza shughuli yetu asilimia 15 au 20 wageni wetu walikwa ni wanahabari. Na wanahabari ndio wanaotusaidia kila siku kupeleka matukio. Nyinyi mnatusaidia kupeleka ripoti ili tupate watu wengine wa kutuletea wheelchair 20. Pale tuna wheelchair zilizopungua 10. Tukiletewa na mtu mwingine, mtu anaonaje kujua kama tunahitaji wheelchair kama hatujasema? Sasa lazima tuseme. Kwa hiyo hatu showing off, tunaonesha tuletewe zingine, sababu misaada iko mingi. Na hatuwezi ku afford peke yetu. Tuna majina, tunatumia majina kwa watu ambao wana fedha watuletee. Easy.
Sawa sawa, hapo mimi nimeelewa kitu. Na nataka nikutoe huko nikulete huku kwengine. Wewe ni mmoja kati ya watu ambao ulihudhuria ile siku ambapo Alikiba alikuwa anafungua redio yake. Yes. Na kiukweli tulikuwa proud sana kwa sababu tumeona ajira zinazidi kutoka kwa vijana sisi ambao tunatamani kupata ajira. Lakini ile redio hatujaisikia. Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba brother amefungua tu ikiwa bado hajajipanga zaidi.
Hao ni walimwengu tu, lakini nadhani majibu Alikiba anayo vizuri zaidi. Ila kumbukumbu yangu vizuri, Ali alisema everything is on preparations. Na msisahau, mmoja wa wasanii ambao wako kwenye dini sana ni Alikiba.
Okay.
Vitu vingi wafanyage Ramadhani, sio kumbukumbu, hata muziki watoi. So yawezekana hata redio amekeep Ramadhani, baada ya Ramadhani nadhani inshallah vitu vyake vingi mtaviona.
Kwa maana ya kwamba tujiandae.
Mjiandae tu na muwe mna subra jamani, muwe mna subra.
Na nataka tuongezee neno moja. Ushindani kwenye industry umekuwa mkubwa. Wewe unatuambia nini? Kuna baadhi ya story tunazisikia kwamba tujiandae, kuna Konde FM inakuja, kuna nini? Yamekuwa mambo mengi unajua.
Hasa hao wenye hizo nani FM wanaweza mkawa wawili. Wana majibu mazuri. Kwa sababu mimi mwenyewe ukiniambia nikwambie nimejiandaa pia.
Nategemea nani aone ya kwako.
Mopao FM.
Brother, tuzungumzie ile video ambayo tuliona wifi yetu alikuwa kavaa ka short dress fulani hivi, new wife on town. Watu wakawa wanasema huu si mke, alafu huu ni mwezi wa Ramadhani, inakuwaje kufanya vitu kama hivi?
Let's having fun. Maisha hataki kuwa serious sana.
That's true, that's
Alafu social public, kila mtu ana uhuru wake wa kuzungumza. It's okay. Mkangu aliamua kwa fun tu. Na msao nishamuoa. Kwa avae kimini, avae chupi kichwani, it's okay. That's ni wifi yenu.
ni wifi yetu. Na tukubali tukatae.
Ismail, ni wifi yenu. Labda nje hadharani niseme nimetoa taraka.
Hatuna jinsi. Hapo sawa.
Kwa vumilieni.
Tuvumilie sisi. Mimi niseme asante sana.
Inshallah.
Sawa.